Karibu mtazamaji katika kipindi maalum cha Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa wilayani Monduli mkoani Arusha kwa ajili ya kukamisheni maafisa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, zoezi lililofanyika katika viwanja vya chuo cha maafisa wa kijeshi kilichopo Monduli mkoani Arusha. Mara baada ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasili katika chuo hicho cha maafisa wa kijeshi kilichopo Monduli, amepokelewa na wenyeji wake akiwemo mkuu wa chuo hicho Meja Jenerali Paulo Masao pamoja na mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Jenerali Davis Mwamunyange, sambamba na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Hussein Mwinyi na viongozi wengine waandamizi wa kijeshi na serikali. Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiambatana na wenyeji wake akaingia katika jengo la Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya mapumziko mafupi kabla ya kuelekea katika viwanja vilivyoandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo la kukamisheni vyeo kwa maafisa wapya wa jeshi hilo la wananchi wa Tanzania. Sherehe hizo pia zilihudhuriwa na ndugu, jamaa na marafiki wa maafisa hao wapya pamoja na wananchi kwa ujumla kwa nia ya kushuhudia shughuli hiyo.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli sasa amekwisha wasili uwanjani.
Akiwa katika gari maalum, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiambatana na mkuu wa chuo hicho cha maafisa wa kijeshi ambaye ndiye mwenyeji wake, waliingia katika uwanja ulikoandaliwa kufanyika shughuli za kukamisheni vyeo kwa maafisa wapya, huku akiwapungia wananchi waliohudhuria sherehe hizo ambao walikuwa wakimshangilia Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Tanzania wakati wote. Akiwa uwanjani hapo, Rais akasimama katika jukwaa maalum na kisha wimbo wa taifa ukaimbwa. Mara baada ya wimbo wa taifa kuimbwa, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akapata wasaa wa kulikagua gwaride maalum lililoandaliwa sambamba na maafisa wapya. Baada ya kulikagua gwaride hilo, Rais akarejea jukwani na kisha gwaride likapita mbele ya Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwendo wa pole na kisha ule wa haraka, huku jukwaa kuu likiwa limesimama kwa ajili ya kupokea heshima hiyo.
Go! Stop! Left! Again, up! Back up!
Kabla ya kuwakamisheni vyeo maafisa hao wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na nchi waalikwa, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akakabidhi zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika mafunzo ya uafisa.
Aliyefanya vizuri zaidi katika fani zote kwa ujumla ni afisa mwanafunzi Ahmed Kasim Manganda. Aliyefanya vizuri zaidi darasani ni afisa mwanafunzi Phineas Yona Kinganga. Aliyefanya vizuri zaidi katika medani ni afisa mwanafunzi Frank Patrick Kitalekwa. Aliyefanya vizuri kutoka nchi rafiki ni afisa mwanafunzi Winnie Mbone Idimuli kutoka Jamhuri ya Kenya.
Ukawadia wakati uliokuwa ukisubiriwa kwa shauku na maafisa hao wapya kwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kukamisheni vyeo kwa maafisa hao wapya.
Mimi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 148 kifungu kidogo cha pili kifungu kidogo a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29(5) cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maofisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 23 Januari 2016. Mungu awabariki.
Na kisha maafisa hao wakala kiapo cha utii.
Yapo. Mimi afisa katika Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania na hapa kwa dhati kwamba nitaitumikia nchi yangu katika utumishi wangu na katika cheo chochote. Nitatii sheria, kanuni na amri zote zilizokwisha kutolewa na zitakazotolewa mara kwa mara na wakuu wangu kwa mujibu wa sheria. Nitawafunza na kuwazoesha nidhamu nzuri, utiifu, uhodari na uaminifu. Maafisa na askari watakaowekwa chini ya uongozi wangu nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitamtii, nitamlinda na kumtumikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu saidie.
Shughuli hiyo ilipambwa pia na burudani mbalimbali.
Wakati zoezi hilo likielekea ukingoni na gwaride kuondoka katika uwanja maalum uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya shughuli hiyo, maafisa hao walipata fursa ya kuvishana vyeo na kisha baadaye wakaungana na Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama JWTZ, Mkuu wa Chuo cha Maafisa wa Kijeshi cha Monduli, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na viongozi wengine waandamizi wa jeshi na serikali, pamoja na waalikwa katika picha ya pamoja. Mtazamaji, hadi kufikia hapo ndio tamati ya kipindi maalum kilichomhusu Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akikamisheni vyeo kwa maafisa wapya wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika chuo cha maafisa wa kijeshi cha Monduli, shughuli iliyofanyika Jumamosi ya Januari 23 mwaka 2016. Shukrani kwako mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki mwanzo hadi hivi sasa tunapohitimisha. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu. Hadi wakati mwingine, asante, kwa heri kwa sasa.